Niwakaribishe katika darasa la ndoa, darasa lisilo na wahitimu, na tutaendelea kukava mada ya leo inayoshughulika na sehemu ya pili ya tabia na mwenendo ambazo ni changamoto katika ndoa. Na jana tulisema kwamba tabia ni vile jinsi mtu alivyo tofauti na mtu mwingine, na tulisema kwamba tabia haibadiliki isipokuwa kwa uwezo ulio nje ya uwezo alio nao mwanadamu. Lakini tulisema pia tabia binafsi mtu hawezi kujibadilisha, wala mtu hawezi kumbadilisha tabia mwingine, bali tabia inaweza kubadilishwa tu kwa uwezo ulio nje ya uwezo alionao mwanadamu, na ni uwezo wa Roho Mtakatifu, wakati Mungu ameshirikishwa katika zoezi la kubadilisha tabia ya mtu, na mtu mwenyewe aonyeshe uhitaji. Moja, atambue kwamba ana tabia inayohitaji kubadilika, na mtu anapotambua kwamba ana uhitaji wa tabia kubadilika, alafu aichukie tabia anayotaka kuiacha, alafu aungame tabia anayotaka kuiacha, alafu amuombe Mungu, Mungu ndiyo anaingilia kati kumsaidia kumuumba tena upya. Daudi anaomba katika kile kitabu. Niwakaribishe wale ambao mnaendelea kujiunga, kwa kweli karibuni na Mungu awabariki sana. Tunaendelea na mada yetu sehemu ya pili. Tunasema tabia ambayo ndiyo inayomtambulisha mtu kwa Mungu ilimchukua miaka 40 kumtengeneza Musa awe na tabia inayoweza kufaa kutumwa na Mungu. Tunakumbuka Musa alikuwa ni kati ya watu waliokuwa na tabia zenye hasira. Alikuwa ni mwenye tabia ya hasira. Hasira alikuwa nayo kali, yumkini ya kuweza hata kuua. Na tunafahamu of course aliweza kumuua yule Misri. Lakini akiwa jangwani Mungu akampitisha katika darasa la miaka 40. Baadaye Mungu mwenyewe anamtangaza Musa kwamba hakujawahi kuwa na mtu mpole duniani kama Musa. Hapo ametengenezwa tayari na Mungu. Lakini utakuta wanandoa wanaingia kwenye ndoa leo, kesho, kesho kutwa, ndani ya mwezi, miaka miwili mitatu, anataka tayari aone matokeo mazuri ya tabia ambazo zinajionyesha kwa mwenzi anayeishi naye. Hata kama ana tabia mbaya, basi anamuonya leo, kesho, kesho kutwa, anataka aone tayari badiliko limesha kwisha kutokea. Na mimi nataka nikwambie badiliko la tabia ni mchakato. Sasa jana tuliongelea inborn character, tabia ambazo mtu anazaliwa nazo, hachagui, lakini anajikuta amezaliwa yuko hivyo. Leo natamani tuongelee tabia ambazo tumekwisha kusema, mtu ambazo anaumbiwa kutoka kwa wazazi, mtu anaumbiwa kutoka kwa makundirika, mtu anaumbiwa kutoka kwa mazingira yanayomzunguka, kutokana na mienendo ya maisha yake. Vyote hivi vina mchango wa kuumba tabia. Daudi alielewa. Nilisema hili fungu, nilisahau kulisema hapo mwanzo. Zaburi ya 51 fungu lile la 10, Kiingereza ameliweka vizuri sana. Daudi anaomba, anasema create. Now listen to that language. Sikiliza hiyo lugha inayotumika. Create, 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 niumbe upya. Anasema create in me a clean heart. Niumbie ndani yangu moyo safi. Na uumbaji huu wa tabia ni tendo la kila siku iendayo kwa Bwana, sio tukio la juzi au la jana au la leo tu alafu ndio imetosha. Ni tukio la kila siku. Mwanadamu anapoendelea kuishi chini ya jua, anapaswa kuendelea kuumbwa upya. Na tunapoendelea kuumbwa upya, tabia zetu zinavyoendelea kuwa shaped, ndivyo zinavyozidi kukamilishwa siku kwa siku. Kuna wengine wametangulia, kuna wengine wako katikati, wengine wako nyuma, lakini sisi sote tunaumbwa upya kadri tunavyozidi kumruhusu Mungu afanye kazi hiyo katika maisha yetu. Sasa ziko tabia mbaya tulisema, na ziko tabia njema katikati yetu. Labda tuanze kwa kuangalia zile tabia mbaya. Sasa hapa ndiko nahitaji kushare screen yangu pamoja na ninyi, na anasema share your device.
Devices, audio, the mute button, stop sharing, turn off the mic. Okay, no, mimi nataka ni share tu jinsi hivyo ilivyo. Okay. Hapo nafikiri sijui kama mtakuwa mnaiona with everyone. Nimeshare. Sasa ngoja nifungue nilichokuwa nataka kukifungua. Mnaiona nimefungua Biblia hapo. Hebu rafiki mmoja unayeitwa Wilson, kama unaiona Biblia nayoifungua sasa hivi, hebu unmute mic yako niambie unachokiona hapo. Kama nikiamini wewe kwamba ukiona na wengine watakuwa wanaona kwenye skrini zao.
Ya,
Amina.
ninaona hapo Isaya, Yeremia, Yoeli, Amosi, naona vizuri.
Amina. Amina. Kwa kweli Bwana atukuzwe. Kuna mtu mwingine ana join, ngoja nimruhusu hapa. Asante sana, karibu sana Sara Mujemula katika darasa letu mama, karibu sana. Niko kwenye kushare screen kwa sababu natamani wote muone ambacho tunakwenda kukifanya au tunakwenda kukisoma. Ninafungua Waefeso sura ile ya 5 na ninafungua kuanzia sura ya 5 nimesema hapo. No, nimesema Waefeso, ngoja ni twende kwenye Wagalatia. Twende kwenye Wagalatia sura ya 5 ukianza mstari wa 19 hapa. Ukiangalia vizuri hapa, ngoja ni highlight hivi na mpaka hii ya 20 pamoja na 21. Hayo ndiyo mafungu ambayo nakusudia tuyaangalie. Wapendwa, tabia za mwanadamu zile ambazo ni mbaya tunaweza tukazitrace hapa katika Biblia na anazitamka vizuri sana. Nimeruka mafungu mengi kwa sababu ya muda ili tuende kwenye lengo hasa kuu. Mtu anaweza akalelewa au akapitia katika makundirika au akapitia akawa katika mazingira fulani au katika mienendo fulani ya maisha akakutwa tabia hizi ziko ndani ya maisha yake. Wale ambao tulishawahi kupita kwa darasa hili leo wanaweza kujikumbushia tu vizuri. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Angalia, anasema uasherati, anahitaji hapo uasherati. Unajua uasherati na yenyewe anahitaja kama tabia. Alafu kuna uchafu. Uchafu. Mtu anaweza akawa na tabia ya uchafu. Ukiingia kwenye nyumba yake, sufuria unakutana nazo kuanzia mlangoni. Maji yaliyomwagika yamekauka yako hapo. Bafu ameoga, mapovu machafu yameganda kwenye tiles za kwenye bafu au kwenye simenti. Chini kule mapovu yamejaa, yameganda mpaka yametengeneza kinyaa. Mtu anayetumia choo mpaka kinakuwa cha njano na yeye haoni. Mtoto mchanga amejikojolea, ananuka mkojo, amejisaidia, mama anaendelea na shughuli nyingine, anamwacha mtoto hapo. Mtoto yupo tu naye anapuyanga puyanga, kanalia, kana kamasi zinaning'inia puani. Mama naye yupo amebeba tu. Mtoto wako hata ukienda naye kanisani hakuna anayemfurahia kumbeba. Hali ya uchafu inaweza ikawa mbaya kiasi hicho. Na mtu anajikuta ana tabia hiyo, si nia yake, lakini anayo. Kuna ufisadi, kuna ibada ya sanamu, kuna uchawi. Unajua mambo haya ni ajabu sana. Tumetokea katika familia tofauti tofauti. Kuna watu wametokea kwenye koo za kiganga. Na yeye alipokuwa akiugua wazazi wake walikuwa wanampeleka kwa mganga akachanjwe chale, akafanyiwe matambiko, akapewe dawa za kuoga, za kunywa, ili awe na mvuto. Yaani maisha yake wakati anakuwa, waganga ndio walikuwa msaada wake wa karibu. Sasa wewe umekutana naye, amekuoa au umeolewa naye, yeye unakuta bado mentality yake, msaada wake wa karibu si kwa Mungu, si mahali kwingine kokote, kwa sababu tangu anakuwa alielekezwa kwa nguvu hizo kwamba zina msaada, zina kinga, zina mafanikio, na anafikiri kwamba akiachana nazo kuna laana itampata, kuna mikosi na mabalaa yatakayompata. Kwa hiyo amekuwa akiaminishwa mambo hayo, na wewe sasa ni mme wako au ni mke wako na unaishi naye. Ni tabia hizo. Kuna uadui. Mtu anaweza akawa ni mzuri kutengeneza maadui kuliko marafiki.
Yaani yeye kugombana ni sekunde. Kuna tabia ya ugomvi ndani ya ndoa. Mume ni mgomvi, yeye kila jambo ni kupiga, kila jambo ni magombano na malumbano. Au mke ni mgomvi, yeye furaha yake ni kugombana. Hasa wale makoleriki. Koleriki kwa kweli ni watu wanaopenda ugomvi 24 hours. Yaani ni kama samaki ndani ya maji. Ugomvi kwao ni kama samaki ndani ya maji. Koleriki wengi magomvi gomvi haya ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kama unaishi na koleriki na usipomtambua unaweza ukapata stress na magonjwa ya moyo. Kwa sababu wao ni kila kitu atakosoa, kila kitu atakifanya kuwa hoja nzito na mashutumu na kesi ambazo zinakuzunguka tu hapo bila mpango. Kuna watu wenye wivu, wivu uliopitiliza kiasi cha kwamba hata unawanyima maendeleo. Kuna mwanamke anaweza akawa na wivu mpaka mke anamzuia mume wake kwenda hata kazini, au mke ana wivu, mume ana wivu mpaka anamzuia mke wake kufanya maendeleo mengine katikati ya jamii. Kwa hiyo ni tabia hizi mtu anakuwa nazo. Kuna hasira. Kuna watu wana hasira duniani. Tunasema wote watu kila mwanadamu ana hasira, lakini kuna watu walio na hasira za kupitiliza, ambapo hasira yake inapopanda anaweza akafanya madhara, anaweza akafanya vituko vya kuleta madhara katikati ya watu, na sasa atajuta baadaye. Sasa hii hasira mtu anaweza kawa ni tabia, wewe unafikiri kwamba anajifanya, lakini kumbe mwenzio ni iko tayari ndani yake na inamuendesha. Kuna watu wa kufitinisha watu, fitina, anabeba maneno huku anayapeleka huku, anayatoa ya huku anayaleta huku, ili watu tu wanakuwa na fitina katikati yao, wanagombana, wanalumbana, na mwisho urafiki unavunjika na mafarakano yanatokea. Kuna watu wanaopenda mafarakano tu, watu wazushi jambo hata si kwamba liko hivyo, lakini anaweza akazua jambo katikati ya wanadamu na akalieneza, au hata ndani ya ndoa, yeye ni mtu wa kuzua mambo, kuzua mambo. Kuna husuda. Husuda ni kale kachuki kandani ambako hakaonekani, ni kaunafiki fulani, kachuki kakijicho ambacho mtu anacho. Kuna ishu ya ulevi anaisema hapa. Unaweza ukawa na mwenzi ni mlevi, na wewe anakudanganya nitaacha kesho, wewe niombee tu. Kama imekuwa tabia nakwambia hawezi kuacha kwa nguvu zake, anamhitaji Yesu. Kuna ishu ya ulafi. Ishu ya ulafi, mtu kula kupita kiasi, mtu kula hovyo. Kule kanda ya ziwa wali sio chakula. Kwa mimi naotokea kule Wajita, na sisi Waruli, mimi ni Mruli, kule wali sio chakula. Kwa hiyo wali huwa watu wanakula baada ya kula chakula. Kwa hiyo wanaweza wakaweka ugali, mtu akapewa ugali wake akala akamaliza. Akishamaliza kula ugali sasa ndio wali unakuja kama matunda au anashushia wali. Sahani hata moja nyingine iliyoshiba tu vizuri, ambayo sisi wa mjini ukipewa hiyo sahani moja ya wali unanyoosha mikono. Lakini kule vijijini hiyo sahani ya wali ndio ya kishushio. Sasa huyo huwezi kumuita ni mlafi kwa sababu maisha yao yamekuwa hivyo. Lakini mlafi ni yule mtu ambaye hula ovyo, mtu ambaye ni mbinafsi, mtu anayekula na kumwaga chakula na anaharibu ili mradi wengine wasipate, hali fulani mbaya ya ulafi. Lakini pia kuna hali ya uchoyo, hali ya uchoyo. Kuna mtu ni mchoyo. Unaweza ukashangaa ndugu zako wanakuja pale, anakuwa na kahali fulani ka uchoyo, ka ubinafsi, ka uchungu, akiona unatoa vitu kuwahudumia ndugu zako, roho inataka kumtoka na anaona uchungu na roho ya unyimivu, lakini ndugu zake wakija anataka kutoa mpaka vilivyoko vya uvunguni, ili awahudumie tu. Watu wako namna hiyo. Uchoyo. Akiona umemtumia mzazi wako kwa shilingi 10,000, roho inataka kumtoka na kwambia lazima na mimi utume kwetu. Kama umetuma kwenu lazima utume na kwetu. Ukimwambia basi tutatuma siku nyingine, hawezi kukuelewa kwa sababu ndani ya nafsi yake anataka kwamba kama kwako umekumbuka, kumbuka na kwangu, au kama umekumbuka hivi na kumbuka na hili. Ni kama roho ya mashindano, lakini sio roho ya kufanya kwa kupenda kutoka moyoni. Lakini pia na wewe, kwa nini utume kwenu tu, kwenu tu na ukaacha nyumbani kwa wazazi wa upande wa pili? Inabidi uwe na umakini wa kuangalia pande zote kwamba huduma zinafanyika. Sasa hizi zote tulizoziongea hapa ni tabia ambazo ni mbaya, na mara nyingi ninapokuwa na madarasa ya ana kwa ana, wapendwa, huwa nauliza swali kwamba ni nani katikati yetu ambaye yeye anaokoka katika tabia zote zinazotajwa hapa zilizo mbaya? Kumbuka anasema na mambo yanayofanana na haya, maana yake list bado inaendelea. Hii sio mwisho.
Hii ni listi fupi yenye tabia mbaya. Mambo mengine yanaendelea mpaka mpaka mpaka, zote ambazo ni tabia mbaya. Sasa nani katikati yetu ambaye anaepuka, hakutwi na tabia yoyote katika hizi zinazotajwa? Mara nyingi nikiuliza swali hili huwa hamna anayenyoosha mkono, na kila mmoja anakiri na kukubali kwamba mchungaji, katika tabia hizo zinazotajwa na mimi naguswa mahali fulani hapo. Na sasa kama wewe unaguswa, huwa nauliza swali, je, unadhani ni rahisi kuishi na mke wako au mume wako mwenye mojawapo ya tabia? Na wakati mwingine huwa nauliza swali, chagua katika tabia tu hizi zilizotajwa. Unasema mwenzi wangu akiwa na mojawapo katika hizi, basi wewe kwako utajisikia furaha tu na hutapata shida, unaweza kumvumilia na kuishi naye. Mara nyingi katika darasa hili watu wote tumekubaliana kwamba hakuna tabia mbaya yenye kuleta furaha unapoishi na mtu mwenye changamoto hiyo. Zinakuwa ni ngumu. Unajua mwanadamu anasema akiumwa kidole anasema jamani bora sikio, lakini sikio na lenyewe likiuma vizuri anakwambia bora jino, jino likiuma vizuri anakwambia bora tumbo, lakini tumbo pia likimshika siku hiyo vizuri, oh, anasema jamani bora jicho, lakini jicho nalo likimuuma anakitafuta kingine. Kwa ufupi, sisi wanadamu hatukuumbiwa shida. Shida zimetuvamia kwa sababu ya kukosa utii, na ndio maana tunapopitia mazingira ya shida tunaumizwa sana mioyo yetu na kufadhaishwa. Sasa kuishi na mtu mwenye mapungufu ya kitabia kama haya ambayo nimeyasema sio jambo rahisi, na hakuna mtu aliye na uvumilivu wa haraka kumkubali tu na kuishi naye. Na ndiyo maana wapendwa, katika ile darasa ambalo huwa tunakulaga nalo live na watu wanakaa hapa kwenye chumba na tunajadili na kujifunza pamoja, huwa tunakubaliana kusema kwamba ni rahisi kuishi na rafiki. Ukiwa na rafiki ambaye anakufichia matatizo yako au anakukubalia matatizo yako. Kwa mfano, una tabia fulani hivi, rafiki yako anakutia moyo na unajikuta mnashiriki naye kufanya tabia hiyo. Na ukiwa na rafiki anayekukosoa sana juu ya mienendo yako ya kitabia ambayo si mizuri, huwa humfurahii na unaweza kumfanya kuwa adui. Lakini unataka yule anayekufichia siri zako mbaya, anayekubaliana na wewe, huyo ndiye anakuwa rafiki, na mara nyingine tunawaweka kuwa marafiki wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu anaficha na siri zako na madhaifu yako, hakuonyi, hakuambii, hakusaidii, maadamu tu mnaelekea njia hiyo, yeye anaona ni sawa. Kwenye ndoa ni tofauti. Mume wako atakapokuona una tabia isiyofaa, hawezi kuvumilia kuishi na wewe katika hali hiyo. Ni lazima atakwambia kwamba mwenzangu, hii tabia ulionayo ni mbaya na haistahili. Na kwa kawaida sisi wanadamu huwa hatupendi kukosolewa. Ukiwa na tabia fulani kabaya, anapokukosoa huwa tunakasirika. Kwa hiyo ndani ya ndoa, mume akikosolewa kwa tabia nayo ambayo si nzuri mara kwa mara, anaanza kutengeneza defense mechanism, anaanza kujitengenezea sababu za kujilinda na kuitetea ile tabia. Baada ya yeye aende kwa Yesu amuombe ili aiache, anatengeneza njia ya kuilinda ile tabia ili aonekane hajakosea. Na kwa kufanya hivyo tunamfanya Roho Mtakatifu awe na kazi kubwa sana ya kutusaidia. Rafiki, sikiliza. Mungu anajua tabia zako jinsi zilivyo, na Mungu anakuletea mtu anayeweza kuchukuliana na tabia zako, lakini hata kuvumilia kwa tabia zinazojifunua kwamba ni shida. Yaani akiona tabia isiyofaa yeye atakuonya. Kwa maana nyingine, mke wako au mume wako anageuka kuwa macho na kinywa na masikio ya Mungu. Lolote atakaloliona kwako kama tabia iliyo na changamoto itakayokunyima uzima wa milele, atakwambia. Akisikia tabia fulani unayo ambayo itakunyima uzima wa milele, atakwambia. Lakini akisikia unanena maneno yatakayokuletea fedhea na uzima wa milele utaukosa, atakueleza. Na sisi wanadamu hatupendi kuelezwa kasoro zetu, na ndiyo maana nimelipa somo hili, tabia na mwenendo ni changamoto kwa kila ndoa. Kila ndoa ina changamoto. Kwa nini? Hatuko tayari kusikia maonyo ya tabia zetu zilizo mbaya, na tumeshatengeneza kuta ambazo mume hawezi kukufikia tena kukuonya, wala mke hawezi kukufikia na kukuonya. Siku zote uko kwenye defense mechanism, unajilinda ili huhitaji badiliko. Na kama unajilinda madhaifu yako, kama unayalinda maovu yako, na mwenzako anapokuambia unayatetea kwa nguvu zote, hatari mbaya ulionayo ni hii: Roho wa Mungu ataacha kusihi na utaziona tabia zile kwamba ndio mtindo wako wa maisha, na mbinguni hutaingia, hutabadilika. Kwa sababu kabla ya badiliko la tabia lijatokea, lazima wewe utambue kwamba tabia hiyo ni mbaya, alafu uende kwa Yesu akusaidie kubadilika. Sasa kama unajilinda, ina maana unaitetea kwamba ni nzuri na unafurahia kuwa nayo. Kwa hiyo Yesu hawezi kuingilia kati na kukubadilisha. Ni mpaka mke wako, mume wako anapokuonya, uwe na sikio la kusikia, uwe na macho ya kuona, uwe na kinywa cha kukiri udhaifu mbele ya mume wako au mke wako, na nenda kwa Kristo kakiri udhaifu, kaombe msamaha na onyesha uhitaji ndani ya moyo wako wa badiliko. Ndivyo unavyoweza kusaidiwa ndani ya ndoa. Pasipo mabadiliko ya kitabia yaliyo nje ya uwezo wetu, ndoa ni changamoto sana. Kama utatembelea kwenye maombi, utaenda kwenye maombi sana, lakini hutapata majibu. Kama utakwenda kwa watu wa kushauri, watakushauri sana, hutapata majibu. Ni mpaka Roho wa Mungu atakapoanza mchakato wa kutuumba upya kwa madhaifu ya kitabia tulionayo, ikiwa tutakubali maonyo kutoka kwa wenzi wetu, maonyo kutoka katika mahubiri tunayoyasikia, maonyo kutoka kwenye neno la Mungu. Hayo ndiyo yanayoturekebisha tabia. Na ninakusihi usikatae kurekebishwa tabia unapoambiwa kwamba una jambo lisilofaa, kwa sababu kwa kurekebishwa tabia unakuwa na safari ya kwenda mbinguni iliyo na uhakika. Kwa kuto kurekebishwa tabia unakuwa na safari ya kwenda jehanamu ya uhakika. Wewe unasimama katikati, unaamua kuchagua ni safari gani unayotaka kuipitia na ni njia ya aina gani uliyoichagua na utakwenda kwa mwendo wa aina gani ili mambo yako yawe vizuri. Sasa sikiliza, ziko tabia njema napohitimisha somo hili, ambazo tabia hizi zinaitwa ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana hata mwandishi Paulo katika Waefeso sura ya 5 fungu kuanzia la 22 na 23, yeye anaziita ni matokeo au ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunda linatoka badala ya mbegu kuwa imepandwa, mbegu ile imechipua mche, mche umekuwa umekomaa ukawa mti, mti ukaweka maua na maua yakabeba matunda. Kwa maana nyingine ni nini? Unapomruhusu Roho Mtakatifu apandwe ndani ya moyo wako, yeye anamfanya Kristo akuwe ndani yako, na unapokuwa wewe ni Kristo ndiye anayekuwa ndani yako, na anakuwa anakomaa, anakuwa mti. Na Kristo anapokuwa ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu ataweka maua na atazaa matunda kama matokeo ya maisha yako. Na anapozaa matunda, huzaa matunda ya mabadiliko ya kitabia. Angalia matunda yanayozaliwa: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole, kiasi. Ungeweza kuweka hapo huruma, ukarimu na mengine mengi yatakayofuata kama tabia zilizo njema katika maisha ya mwanadamu. Haya yote hayaji kama muujiza, na kama unaishi na mwenzi mwenye tabia yoyote inayoonekana njema, mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Mungu, yuko kazini kukutengenezea mwenzi utakayemfurahia kuishi naye. Hivyo ndivyo michakato ya tabia jinsi ilivyo katika maisha yetu. Hiyo ndiyo michakato ya tabia jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo zingatia, ziko tabia mbaya ambazo tumekwisha kuzisoma hapa katika Waefeso 5 fungu la 12, anayataja kama ni matendo ya mwili, lakini ziko tabia njema ambazo ni kazi ya Roho Mtakatifu na huja kama matunda baada ya Roho Mtakatifu kuwa amekaribishwa na amekomaa, na sasa anatupatia matokeo ya uwepo wake katika maisha yetu, na ndiyo tabia hizi njema zinazaliwa. Wapendwa, naomba nikwambie hivi, ni ngumu sana mtu mwenye hasira kubadilika ghafla kuwa mpole. Nataka nikwambie ni mpaka Roho Mtakatifu amefanya kazi. Ni ngumu mno mtu aliye mchoyo, na wewe unachukia kuishi na mtu mchoyo, alafu ghafla anabadilika aanze kuwa mkarimu, tena asiwe na ubaguzi, tena asiwe na roho ya korosho ya unyimivu. Wapendwa, ni ngumu na haiwezekani mpaka Roho Mtakatifu amefanya kazi. Na kama utamsukasuka sana kwa maneno yako na ataona unamkera kwa maneno yako, anaweza akaamua kuwa mkarimu ili akuridhishe wewe, lakini si mkarimu kutoka moyoni, kwa sababu anajua asipofanya mbele yako tendo la ukarimu utakasirika, utaanza kumsema kwa maneno. Kwa hiyo inabidi akuonyeshe machoni pako kwamba amekuwa mkarimu, lakini ndani ya moyo kiukweli si mkarimu, bado uchoyo unadumu ndani ya maisha yake.
Na ndipo hapo nimewahi kusikia kisa na visa, baba mkwe anakwenda kutembelea watoto wake, na akifika kule anaweza akanyimwa vitu fulani. Asubuhi chakula kinawekwa, breakfast inapowekwa mezani, mama anafanya makusudi, kuna vitu haweki mezani, ni kwa sababu tu anataka baba mkwe aondoke. Lakini akija baba yake au mama yake, anatoa kwenye friji kila kilicho kizuri, anaandaa, anaweka hapo. Mume akiinua mdomo kusema, sasa ndugu zake mume wakija kwa wakati mwingine, ili anajua mume wake atasema, anaandaa haraka haraka, alafu akishamaliza anaweka hapo, anasema nimeweka basi, si wanataka kula, haya wale kila kitu, wale sasa kila kitu. Sasa unajiuliza, mbona wakija ndugu zake asemi haya maneno? Mbona wakija ndugu zangu ndio kesi inakuwa kubwa? Kwa hiyo mambo haya yanaleta fedhea katikati ya familia, na usipojua kwamba jambo unaloshindana nalo lililoko ndani ya mwenzi wako ni tabia au ni mwenendo, usipojua kwamba hiki ni tabia, na ukishagundua ni tabia, nyosha mikono, sema iko nje ya uwezo wangu, iko nje ya uwezo wake, hapa tunamhitaji Yesu ndiye aje kuleta badiliko, tunamhitaji Roho Mtakatifu ndiye alete badiliko. Ukipambana mume kwa nguvu zako hutaweza, utamuumiza tu huyo binti wa watu. Ukipambana wewe mwanamke hutaweza, utaumia tu kwa huyo mume wako. Mtafute sana Kristo, mtafuteni kwa pamoja, kwa sababu badiliko la tabia si la upande mmoja, ni la pande zote. Mume na mke wanabadilishwa. Sikiliza, katika tabia hizi mbaya tulizoziongea na hizi njema ambazo ni matokeo ya Roho Mtakatifu, iko hivi: siku zote muombe Mungu ombi hili libaki moyoni mwako tangu leo utakapolisikia. Mwambie Mungu, ninaomba uniumbe mimi ili moyoni mwangu niwe na uvumilivu wa kuweza kuishi na mwenzangu aliye na mapungufu ya kitabia 1, 2, 3 yananikwaza, na ninajua yako nje ya uwezo wake kubadilika, yako nje ya uwezo wangu kumbadilisha, lakini sasa niumbie moyo wa uvumilivu ili niweze kuchukuliana naye, wakati wewe Yesu unamshughulikia abadilike, awe mwenzi mwema atakayenifaa kuishi naye kwa furaha. Mungu huleta badiliko kwanza kwangu ili moyo wangu uweze kukubali na kuweza kuishi naye. Lakini namba mbili, Mungu huleta badiliko kwa huyu mwenye tabia inayonikera ili ife na mimi nimfurahie tunapokuwa tukiishi pamoja. Kwa hiyo ndivyo changamoto ya badiliko la tabia inavyokwenda. Kwa hiyo usiwe mtu wa kusonda kidole tu kwamba wewe badilika, wewe badilika, wewe badilika. Muombe Mungu na wewe akufundishe namna ya kuishi naye. Ukishindwa kuishi naye, kwa kweli hutaweza kuwa katika ndoa hiyo. Ndio maana kama utakumbuka, sababu ya pili inayokufanya uingie kwenye ndoa ni ukomavu wa akili na mwili katika uwezo wa kuvumilia mapungufu ya kitabia alionayo mwenzi wako, mapungufu ya kimwenendo alionayo mwenzi wako. Wakati Yesu anamshughulikia mbadilishe, na hambadilishi leo kesho akawa mwema. Ni mchakato, na ni mchakato huo ni mrefu mpaka yeye moyo wake uwe wazi kabisa, ndipo Yesu afanye jambo. Na kabla hajaweka moyo uwe wazi, bado hajaelewa, Yesu bado yuko kazini. Wewe lazima uwe umekomaa, kuwa na uvumilivu utakaokupa ustahimilivu unapoishi na mwenzi wako. Wapendwa, kwa leo darasa letu linatuhitaji kujua unaishi na mtu wa aina gani, na je, changamoto unayopambana nayo, je, ni ya kitabia au ni ya kimwenendo? Bado hatujagusa mwenendo ni kitu gani hicho. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na swali kwamba mchungaji, nitajuaje napambana na tabia, nitajuaje napambana na mwenendo? Unaweza kuvijua vitu hivi, wala sio muujiza, sio muujiza. Unaweza kujua mambo haya na kama ambavyo tumeshasema tabia tumeziorodhesha njema na mbaya, lakini mwenendo bado hatujagusa hata mmoja. Kesho tutaendelea ili kuelewa mwenendo wa maisha ukoje. Wenyewe una sifa ya kubadilika badilika. Mwenendo ni kama kinyonga, mtu ana adapt kulingana na mazingira. Akiwa kanisani anaonekana mtakatifu, akiwa nyumbani anaonekana jangili, akiwa mtaani kwa marafiki zake anaonekana mtu mwema, au anaonekana mtu mkorofi, au anaonekana mtu mkaidi, au anaonekana mtu mwenye matusi, anaonekana mtu mwenye aliye na tabia fulani za muhuni. Lakini akija nyumbani huwezi kuona hizo sifa zote.
Anakuwa ni mtu fulani anaweza kaonekana ni mwema, ni mbaya, ni asiyejali, anayependa vyovyote nyumbani anaweza akawa hivyo. Lakini akija kanisani ni mtakatifu. Lakini utakatifu ni wa kujionyesha mbele za watu. Mienendo ina sifa ya kubadilika badilika kutokana na mazingira. Kesho ndiyo tutashughulika nayo hasa katika darasa la kesho, ili unapoishi na mwenzako ujue unashughulika na changamoto gani, ili yale yasiyo ndani ya uwezo wako mwachie anayeweza kuyabeba, ni Yesu Kristo, na atupatie moyo wa kuweza kuyabeba. Nikaribishe sasa mwenye swali au nyongeza, na mafungu ambayo tumekava siku hii ya leo ndiyo hayo, na tumekava kwa Efeso 5 fungu la 20 na 19 mpaka na fungu lile la 23, tukiangalia tabia zote njema na mbaya na zinavyotokea katika maisha yetu. Sasa ni rudi na ninaweza kustop sasa kushare, alafu niwakaribishe kama kuna mtu mwenye swali, nyosha mkono wako. Nimeona kuna mkono huu wa kwanza hapa ni wa Efron Sanga. Tafadhali Efron, unaweza uka unmute mic yako na ukaweka mchango wako au swali, tuko tayari kukusikiliza.
Okay, nashukuru kwa somo zuri ambalo,
Amina.
lakini mimi swali kidogo, kipengele kimoja ambacho kwamba mtu hawezi, yani huwezi kumlazimisha mtu kufanya kile ambacho katika tabia yake imekuzwa kwacho, amekuwa hivyo, na unaweza kumlazimisha atafanya kuridhisha tu.
Karibu. Ni kweli.
Yawezekana hata mimi kuvumilia kile kitu siwezi. Sasa ni kipi ambacho Mungu atangulie kukifanya kuibadili tabia mbaya iwe njema, au kumfanya mtu ambaye anachukia tabia mbaya awe mvumilivu? Kipi ni rahisi kukiombea? Maana umesema niombe kwa Mungu aniumbie moyo wa uvumilivu. Atashindwaje kukuumbia tabia njema mwingine ili kwamba aweze kuliketi tabia iliyo njema ya kimbingu, akanitengenezea moyo wa uvumilivu ili niweze kuvumilia?
Sawa sawa. Asante sana, asante sana ndugu Efron. Kwa kweli mambo haya yanakwenda pamoja. Tumesema kwamba badiliko la tabia ni mchakato, na kwa Mungu ilimchukua miaka 40 kumtengeneza Musa, tena jangwani akichunga kondoo. Musa akiwa Misri alikuwa na hasira, muuaji, lakini Mungu alipompeleka jangwani ilimchukua Mungu miaka 40 kumtengeneza Musa. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya tabia, tabia ni ishu ambayo Mungu anaichakata kwenye maisha yetu. Kila tunapompa nafasi anaichakata. Kila tunapompa nafasi anaichakata. Na ndiyo maana inakuwa na mchakato mwendelevu. Sasa wakati Mungu anashughulika kwa mtu anayehitaji badiliko la tabia, Mungu yuko katika mchakato wa kuendelea kudumu kumsaidia, na sio tukio la siku moja, ni kumpitisha katika mapito yatakayoitengeneza ile tabia ifae. Na wakati mwingine kuna tabia nyingine Biblia inasema inabidi apitishwe katika moto. Kama dhahabu inapopitishwa katika moto, ndipo ikitoka uchafu wote umeisha. Sasa ziko tabia ambazo mtu anaweza kupitishwa kabisa katika moto ili akitoka awe ametakata. Sasa ni mchakato huu. Wakati anapitishwa hivyo na Mungu, mimi ninapaswa kuwa mtu wa kumsihi Mungu anisaidie kuwa na uvumilivu. Sasa uvumilivu huu ni kwa muda mrefu kiasi gani? Kwa kweli hapa mzee wangu Sanga, tunasema ni mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Hakuna ukomo wa uvumilivu. Mada chache zijazo tutakapokuwa tukiangalia kanuni mbili ambazo ndizo nguzo zinazoishikilia ndoa, tutakapokuwa tukiziangalia, hapo ndiko tutafafanua zaidi kwamba mtu anaweza akawa mvumilivu kwa kipindi cha muda mrefu kiasi gani. Biblia yenyewe inasema tu kwa muda kwa kipindi kirefu. Kirefu kipi haituambii, lakini sasa tunasema